We don't want bloody politics. We want peaceful politics. Wewe kama una wazo, wewe ni shawishi. Kama your idea is better, nitaifata. If mine is better, nitaifata. Lakini fimbo weka kando. Matusi weka kando. Kulazimisha mtu weka kando. Kwa sababu kuna watu wengine pia kwa kisiasa wana ile mentality ya zoning. Ukitembea wanasema ukijaribu kusema neno lingine hapa utapata kiboko. Let us not zone our country. Let us not zone. Tushawishi. Na mimi naambia Kuria, wewe unazungumza ati utaunda serikali na sitakuwa huko. Hapana, wewe kuja upande wangu niunde serikali, wewe ukuwe huko. That is the competition we want. Na mimi na imani kwamba we shall work together to have a free and fair election. Na jambo moja ambalo ni la muhimu ni kwamba sisi wote kama Wakenya, let us not interfere with the independence of the IEBC, irrespective of who you are. Nilisema nikiwa Bomas wakati ule, nilisema we must find a way of moving Kenya. Tutoe Kenya kwa hali ya kusema kwamba ukiitisha mkutano wa hadhara Jumatatu Kiambu, unapata watu wamejaa. Ukiitisha mkutano wa hadhara Ruiru, unapata watu wamejaa. Ukiitisha mkutano wa hadhara Wednesday, Jumatano, Chavakali, unapata watu wamejaa. Ukiitisha kule Likoni, unapata wamejaa. Wamejaa kwa nini? Kwa sababu hawana kazi. That is why it is happening. Wewe jaribu kwenda kuitisha mkutano wa hadhara kule Uingereza ama Marekani kwa siku ya kufanya kazi, hautapata mtu. Na ndio kwa sababu siasa yao inatumia teknolojia zaidi, kutumia media, kwa sababu watu wanafanya kazi. Kwa hivyo ni juhudi letu tufanye kazi, tupate nafasi watu wapate ajira. Nisitoke hapa nikishaenda nafika Kiambu kwa sababu vijana hawana kazi, wakisimama kwa town, mimi najipiga kifua nasema I am very popular. No, you're not popular. They are there because they don't have a job. Ukitoka hapa unafikiri, oh, umevuta watu kule Meru. Hapana. They are in that place because they are desperate. They need to work. They are not there because they love you. After all, they didn't even know you are coming.